Mwangalie Abu Amr Sufyanu ibn Mas'udi al-Thaqafi, anamwendea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Mtume kwanza kuonesha matumizi, lazima usafiri na akili. Mtu anapokuuliza swali, unaweza ukajibu swali, mwingine akasikiza ile majibu limeulizwaje? Angalia mfumo wa swali linavyokuja. Nielekeze mimi maneno. Abu Amri alichotaka maneno, apewe maneno. Kuli fil islami qaulan, lakini maneno yenyewe aliyoyataka yanahusu dini. Na ndio maana ukisoma katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad, kila mmoja alikuja kuuliza jambo kwa Mtume alijibiwa kwa mujibu wa mahitaji yake. Huyu kataka maneno kuhusu dini. Mwingine alikuwa kwa Mtume akamwambia tu, ya Rasulullah, ausini, niusie. Majibu yalitofautiana. Ni uwezo wa matumizi ya akili. Sio anakurupuka mtu tu katoka Rufiji anasema mimi mtume. Tumia akili. Yule Mtume Kasimu kule. Mtume Kasimu Tandika kwetu. Kwetu. Njia unakwenda kule Buza, unakata kulia relini, alikuwa anakaa barazani. Mtume huyo aswali. Anatoka nje asubuhi, anaingia ndani jua likizama. Anakula kabla jua kuchomoza na anakula baada ya jua kuzama. Ndivyo wahai wake unavyomwambia Mtume Kasimu, mnyagatwa mmoja. Kaa. Sasa anakuja tu mtu anakuambia mimi mtume, unakubali? Safirisha akili, ndio Sheikh alichotuambia. Tumia akili kwenye maneno ya mtu, kwenye matendo ya mtu, kwenye miamala na watu. Ndio maana wataalamu wanaotumia vizuri akili walikuwa wanataka mpaka rafiki umteue. Sio mtu anayekuja salamu alaykum kacheka mara tatu kuanzia leo rafiki yangu. Hakuna maisha hayo. Wewe utumie vizuri akili. Idha sadaqta fakhtabiri sadiqa. Ukitaka kutengeneza urafiki na mtu, kwanza mpe majaribu, mpime anatosha kuwa rafiki.